Ili takwimu ziwe muhimu ni lazima ziwe sahihi. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuhimiza Ofisi ya Takwimu kuendelea kuandaa taarifa zenu kwa weledi mkubwa. Aidha, natoa wito kwa wananchi na taasisi zote za serikali kutoa ushirikiano wa kutosha kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu pindi wakihitaji taarifa mbalimbali. Sambamba na hayo, natoa onyo, na kweli natoa onyo kwa wale watu wote wenye kutoa takwimu za uongo au upotoshaji, kwa sababu pamekuwepo na watu kila mmoja anajifanya anajua kutoa takwimu. Unakuta ngwine mmoja amebobea huko anatoa takwimu kwamba anajua kutengeneza takwimu. Naagiza mamlaka husika kuchukua hatua dhidi ya watu wa namna hiyo. Sheria ya takwimu kifungu namba 37 kifungu kidogo cha 3 hadi cha 5 kinamtaka wazi kwamba mtu au taasisi ikitoa takwimu za uongo au kusababisha wananchi kushindwa kutoa ushirikiano kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, adhabu yake ni kifungo cha miezi 6 hadi miaka 3 au kulipa faini kati ya shilingi milioni 1 hadi shilingi milioni 10 au adhabu zote kwa pamoja. Na mimi ningependa kabisa, ningekuwa jaji, ingekuwa ile ya mwisho, adhabu zote kwa pamoja. Kwa hiyo niombe mwenyekiti pamoja na mkurugenzi mkuu wa takwimu na vyombo vingine vya dola mahali popote palipo, atakapojitokeza mtu au shirika au taasisi yoyote inayotoa takwimu ambazo ni tofauti na takwimu zinazotolewa na chombo chako, Dr. Chuwa, msichelewe, sheria zipo, wala msimumunye maneno. Provided ametoa takwimu za uongo, shikeni, pelekeni mahabusu, akaanze kujifunza namna ya kutoa takwimu wakati tunasubiri anapelekwa mahakamani. Hiyo ndiyo direction yangu. Hatuwezi tukawa tunaunda sheria na Mheshimiwa Spika akazisimamia bungeni zikapitishwa, na mimi wakaniletea haraka haraka nikasaini, halafu tusizitumie. Otherwise upotoshaji utakuwa ni wa kila siku. Mnaweza mkatumia hii sheria kwa kuwabana watu wengi tu. Kila mahali ni takwimu. Kama serikali inasikia hatua ya kujenga reli yake kwa kutumia fedha zake za ndani, reli ambayo ilikuwa haijajengwa, reli ya mwisho ilijengwa mwaka 1905, miaka 112 imepita. Leo tunajenga reli kwa nguvu zetu, kwa fedha zetu, kutoka Dar es Salaam mpaka Makutopora kilomita 726 kwa fedha za ndani 100%, zaidi ya trilioni 7.6 tumeziweka pale. Zile trilioni 7.6 inawezekana tusingekuwa tumebana vile vyuma, zingekuwa zimeenda kunywewa bia, zingekuwa zimetumika kwa mambo ya ovyo. Kwa hiyo tumebana vile vyuma ili mahali pengine pakalegee kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo wale waliokuwa wamezoea hizo fedha za bure wanatengeneza safari, semina za ovyo ovyo, wanapishana kwenda Ulaya kila siku. Wale vyuma lazima vitabana kwa sababu safari hizo hazipo. Wale waliokuwa watumishi hewa ambao walikuwa wanapokea hizo fedha kutoka kwa watumishi hewa, wale walikuwa na vyeti hewa, lazima vyuma vitabana. Lakini vikishabana kwao kwa manufaa ya Watanzania wengi, tumeambiwa ifikapo mwaka 2022 tutakuwa na Watanzania zaidi ya 61 milioni. Tunalegeza vyuma kwa ajili ya Watanzania 61 milioni watakao kuja kuishi katika nchi hii. Unapoamua kupanga bajeti ya Wizara ya Afya kutoka bilioni 31 Iliyokuwa imezoeleka wakati vyuma havijabana, labda hata vyuma havikuwepo. Leo tunatengeneza bajeti ya kununua madawa ya watoto wa maskini, kina mama wajawazito maskini, wazee maskini. Tunatenga bilioni kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Zile fedha zilizoongezeka ni lazima zilikuwa zinaenda mahali kwa watu ziliokuwa zinawarahisishia vyuma. Sasa lazima wabanwe ili vyuma hivi wale wachache ziende fedha kwenye bajeti ya wananchi. Mnapoamua kutenga fedha karibu trilioni 3 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge utakaotoa megawatts 2100, wakati tangu tupate uhuru mwaka 61 mpaka leo swala la umeme tunatoa megawatts 1460 tu, wakati mradi tunaoujenga utatoa nyingine 2100. Lazima kuna mahali walipokuwa wamezoea watakuwa wamebanwa, lakini tunaregeza kwa ajili ya maisha ya baadaye ya Watanzania. Tunaregeza kwa ajili ya kuifanya Tanzania iwe na viwanda, iweze kutengeneza viwanda vyake, itengeneze ajira na itengeneze uchumi wake. Mpaka sasa hivi tuna viwanda vipya 3036 katika kipindi cha miaka miwili. Tusipokuwa na umeme, viwanda hivi vitaendeshwa na nini? Kwa hiyo lazima tunachukua hizi hatua kwa ajili ya kuitengeneza maisha mazuri ya Watanzania. Unapotaka maziwa, lazima ng'ombe yule umchunge vizuri. Tunataka maendeleo ya Watanzania, lakini lazima kuna mahali pengine tutachukua hatua, na especially kwenye fedha ambazo zilikuwa zinapotea bure. Na wale kwa vyovyote, kwa hatua hizi tunazozichukua, lazima wataziona vyuma vimebana. Miaka yote tangu tupate uhuru, watoto wetu walikuwa hawaendi shuleni wengi wa kutosha. Wapo watoto wa maskini walikuwa hawaendi hata kuingia darasa la kwanza. Tulibana mahali fulani vyuma, tukalegeza vyuma vya Watanzania wengi. Kila mwezi tunatenga bilioni 23.876 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Tulipofanya hivyo tu katika kipindi cha mwanzo, wanafunzi waliojiandikisha kuingia darasa la kwanza wakaongezeka kutoka milioni 1 mpaka 1,950,000. Wanafunzi waliojiandikisha walioingia form 1 wakaongezeka kwa asilimia 31. Wanafunzi waliokuwa wanapata mikopo chuo kikuu wakaongezeka kutoka 98,000 hadi 124,000 baada ya kuongeza fedha kutoka bilioni 373 hadi bilioni 483.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu imekuwa inafahamika sana kimataifa na ndani ya nchi. Kimataifa, Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Tanzania imekuwa nchi ya pili katika bara la Afrika katika kutoa takwimu bora katika bara la Afrika. Kati ya nchi 54, nchi ya Afrika Kusini ilikuwa ya kwanza, ya pili ni Tanzania. Na hii, Mheshimiwa Rais, ni tathmini iliyofanywa na Benki ya Dunia ya mwaka 2016. Fanikio la pili, Mheshimiwa Rais, la nje ya nchi hii, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na Umoja wa Mataifa. Mwezi Oktoba, Ofisi ya Takwimu ya Tanzania imeshika bendera ya taifa kusimamia malengo endelevu ya dunia katika viashiria vyote, kusimamia takwimu zile na kushauri nchi nyingine.
Tanzania has made significant progress in statistics compared to its regional peers, and this we heard from Madam Dr. Chuwa earlier. As Tanzania begins to implement its industrialization agenda to become a middle-income country by 2025, there will be an increasing demand for high-frequency and high-quality statistics. As the economy grows and becomes more complex, the government and other stakeholders in the economy will have an increased need to know, for example, how businesses are growing.
Sisi tumekuwa wa pili katika bara la Afrika baada ya Afrika Kusini. Ni kwamba sisi tunatumia misingi Kubalika ya kimataifa, na baada ya kutathmini takwimu tunazozitoa ni sahihi, ndiyo maana tukapewa nafasi ya kuwa wa pili katika bara la Afrika, kwamba tumeweza kutoa takwimu ambazo zinaaminika katika nchi hii. Hii inamaanisha kwamba takwimu zinazotoka zitasaidia katika kupanga mipango yote ya maendeleo na kutathmini programu zote ambazo zinawekwa na serikali ili tuweze kuendelea zaidi katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Takwimu rasmi zinatolewa na vyombo maalum vilivyopewa mamlaka, na hapa nchini vinaratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kwa hiyo Rais ametupa moyo zaidi au ametupa meno zaidi kuona kwamba pale takwimu zetu zinapotumiwa vibaya au vile zinapopotoshwa, basi sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ichukue mkondo wake.
Kweli wanafunzi sasa hivi ni wengi wanaojiandikisha, migomo shuleni hakuna. Ukija hospitali sasa hivi dawa zinapatikana, ambapo zamani bei ilikuwa ni juu. Halafu hata nidhamu ndani ya madaktari, manesi, tunawashukuru sasa hivi wanakwenda vizuri. Lete Tiba ni mfano mmoja mzuri, ameanzia kwa Mama Magufuli, hakwenda nje, alienda Muhimbili. Kwa hiyo ni mfano mmoja ambao kiongozi wa nchi anapozungumzia kitu chenye faida, ni lazima sisi wananchi wa kawaida tumuunge mkono, ila watakuwa wenda wazimu wale wanayempinga wakati anazungumzia faida ya kizazi cha leo na kizazi kijacho. Faida tutaiona hapo baadaye.